Habari mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika. Siku ya tarehe ya 17 mwezi wa 7 2024 katika kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera palipata ugeni mkubwa ambao ugeni huo umeongozwa na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara ambaye huyu ni Balozi Dr. John Simbachawene. Pia aliongozana na viongozi wengine ambao ni mkurugenzi wa TBS ambaye anafahamika kama jina la Ashura Katunzi, lakini vile Bwana Juma Hassan Bakari ambaye ni kamishna wa forodha TRA, pia na viongozi wengine alioambatana nao katika mkutano huu ambao umefanyika pale Nzaza OCBP katika kata ya Kabanga boda. Mkutano huo ulijumuisha wafanyabiashara wa kata ya Kabanga ambao wanafanya biashara katika eneo hilo, lakini vile vile na ulijumuisha viongozi wa OCBP ambao wanafanya kazi pale eneo husika la mpakani, lakini vile vile alikuwepo na viongozi mbalimbali wa wafanyabiashara akiwepo Crispin ambaye huyu ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wilaya ya Ngara na viongozi wengine kama Maria Bwana huyu ambaye ni jina lake ni Samuel, pia ni mwenyekiti wa wafanyabiashara kata ya Kabanga, huko mwenyeji wao akiwa ni Mheshimiwa Hafiz Abdalla, diwani wa kata ya Kabanga. Mengi yamezungumzwa na wafanyabiashara hao hususan kutoa kero ambazo kama kiongozi alivyokuja kusikiliza kero za wananchi hao na wafanyabiashara, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Biashara na Viwanda Mheshimiwa Simbachawene amepata kusikiliza kero kadhaa ikiwemo kero ya forodha wakata forodha pale ambao wanaruhusu magari kupita kuwa ni Warundi, basi pia wananchi ama wafanyakazi wa pale wameomba nafasi hiyo irudi kwa Watanzania. Lakini nyingine ni hususani biashara ya magendo ambayo imekuwa ikifanyika mpakani hapo hususan katika kijiji cha Ibuga Karagenda, na kuzungumzia kwamba kumekuwa na bidhaa mbalimbali zikipita ambazo hazilipi ushuru huku wafanyabiashara hao wakiomba serikali kuingilia kati, na vile vile hata sabuni zikiletwa kwa mfumo wa magendo, ambapo kunasababisha hata baadhi ya wafanyabiashara kufunga viwanda vyao, lakini pia wengine kushindwa kufanya biashara kwa sababu kumekuwa na biashara ambazo zinakuja hazilipi kodi na hazipiti katika njia sahihi ambazo kama nchi inatakiwa kupitishwa pale mpakani ama kwenye boda rasmi. Lakini vile vile kumekuwa na kero ya wafanyabiashara ambapo wakisema kumekuwa na ishu kubwa ambayo ikiendelea hapa mpakani, ambapo wafanyabiashara hao wakiwa wanahitaji kupata passport ya kusafirishia ama hati ya kusafiria ile ya kupata kusafiri kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine, imekuwa ni shida kwao huku ikionekana wakiitwa Warundi na kupata tabu kupata hiyo hati ya kusafiria na kulifikisha kwa viongozi hao, na utatuzi ukafanyika kama utakavyokuja kuona hapo baadaye baada ya kusikiliza wananchi wao wakizungumza kero hizo. Lakini kero nyingine ni kuwa ni kwa wafanyabiashara hawa wa kumbi za starehe ama baa, wakizungumza pia kuomba kuongezewa muda kutoka masaa yaliyopo mpaka masaa 24 ili pia kuongeza pato kwa Watanzania, lakini vile vile mzunguko wa biashara na kuongeza pato kwa serikali ambapo itaweza kupata pesa nyingine zaidi tofauti na hapo awali. Basi pata kuwasikiliza wafanyabiashara wakizungumza kero zao, lakini pia
Ya Tanzania inaenda Burundi inalipa road toll dola 152, si ndio? Ile gari ikipata ajali kule, ikipakiwa juu ya gari tu, ikija hapa inalipishwa tena kama gari, yaani mzigo. We gari lilipa, limerudi limepata ajali linawekwa juu, unalipa tena 152 kwa Warundi. Kwa hiyo hilo swala kulipishwa double, hata lile gari ambalo lilipa pia linalipishwa. Ukirudi na mzigo unalipa. Sasa kwani na sisi tuweke wakienda hela wakirudi hela.
Kwa maana imekuwa certified. Sasa sijui iko kwenye regulation au iko kwenye sheria namba ngapi. Mtu anaacha gari kama Rusumo au hapa, anaenda wilayani, anatumia kama 40,000 kwenda kupata muhuri wa msole mheshimiwa hakimu mwanasheria, ili kusudi leseni ile iwe leseni ambayo imenani. Otherwise wanakuambia unayo original. Ni vigumu kuwa nayo. Una mzigo mwingine umeenda Tunduma, mwingine umeenda Namanga na mwingine unakuja huku. Sasa tupate elimu, kuna certified copy of original ya leseni.
Naitwa Samuel George almaarufu Mali ya Bwana. Sasa Kwa kuwa huwezi kufanya biashara bila afya imara. Niliwahi kwenda kwenye mkutano wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya siku moja, nikadokeza nikasema, kwenye jamii yetu ya Kabanga mtu anaweza kazani ana unene wa afya, kumbe ni unene wa ugonjwa. Kuna pombe aina nyingi, nadhani aina nyingi zinaingia njia za panya hizo, njia za nini, vijana wetu wanaanza kunywa, sijui kuna yani aina ya majina ni mengi, na nadhani wenyeji wa Kabanga mnafahamu hilo na Wangara.
Unauza gala jini pendo
Kuna Hozagara, kuna sijui jini Pendo, sijui jini nani. Yeah. Hizo pombe siamini kwamba ziko kwenye viwango vya TBS ambavyo vinatakiwa. Unasema baada ya muda vijana wetu wanaanza mashapu hayo, nywele hizo. Yeah. Sasa kama serikali, rasilimali ya vijana, nguvu kazi, wanaisha kwa sababu
wanakunywa.
wanakunywa, kwa sababu vile vitu havipiti kwenye mifumo iliyo, hatujui viwango vilivyomo vya vikoje. Tusaidieni, vijana wetu wanaangamia. Mdhibiti kama ni mipaka, kama nini, mdhibiti vitu visiingie ovyo ovyo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mimi kwa majina yangu naitwa Enoch Fidelis Keita, ni mfanyabiashara wa baa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wamiliki wa baa au kumbi za starehe tumekuwa na kero mbalimbali hasa katika wilaya yetu ya Ngara. Tunayo leseni yetu ya umiliki wa baa ya mwaka 1968 inayoongozwa na sheria hiyo. Ile sheria inaruhusu ufungue baa saa 5, ufunge saa 8 za mchana, ufungue saa 12, ufunge saa 5 za usiku.
Rudia.
Inakuruhusu kufungua saa 5 za mchana baa, ufunge saa 8 za mchana. Alafu ufungue saa 12, ufunge saa 5. Kama ni siku za sikukuu Jumapili na Jumamosi, ufunge saa 6 za usiku. Kuna sheria za halmashauri ambazo za ukusanyaji wa mapato mbalimbali, na hiyo sheria waiangalie, waweke utaratibu, wafungue fursa za biashara. Wafungue fursa za biashara, tufanye kazi 24 hours, masaa 24, tujivunie na sisi kuwa mpakani. Yangu ndo hayo.
Niaba ya kamati ya uwezeshaji ya kitaifa kutoa shukrani za dhati kwa wafanyabiashara wa Kabanga kwa kushiriki katika mkutano huu na kutoa mapendekezo, kuelezea changamoto ambazo mnakumbana nazo, na kwa niaba ya kamati tumezipokea hizo changamoto zote mlizoziwasilisha na tunaahidi tutazifanyia kazi. Kwa hayo masaa machache tuliokaa hapa, tunategemea yatakuwa yana manufaa makubwa sana kwa wafanyabiashara wa Kabanga. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati mimi niwashukuru sana wafanyabiashara, nishukuru uongozi wa taasisi za serikali zilizopo katika kituo hichi cha Kabanga kwa yale yote ambayo wameyawasilisha, sisi tumeyapokea.
Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera hapo Uncle G, kama ulivyoshuhudia mkutano umetoka kufanyika na hivyo ndivyo ilivyokuwa, ambapo wafanyabiashara pamoja na wafanyakazi ambao wanafanya kazi hapa mpakani boda ya Kabanga OSBP wakitoa malalamiko yao na hatimaye kufanyiwa kazi. Endelea kufuatilia Simamia TV kwa vipindi mbalimbali.